Wanabunge power. Wanabunge power. Oh, hapa nafurahi kusikia kila mtu akitoa maoni yake. Hii ndio uzuri kushika microphone. Ukishika microphone, toa iko ndani ya ndio iwache hapa. Mimi kitu ya kwanza ambayo nataka kuambia kitu moja. Sisi kama wanabunge wa Embakasi South, imefika wakati tumechukua siasa ya juu tumeweka mbele sana kushinda kuliko siasa hapa kwetu Embakasi. Na kuna wale watu tunaongelelea na hatujawahi simama na wao. Huwa kila mara tuko hapa Embakasi South, ndio hapo mahali tunaishi, hapo nafaa kila mara tukuja hapa iwe siasa ya kwanza. Tujue wale watu ambao wanakuja kusimama mbele yetu hapa. Kama nimeona kuna wenzetu kutoka hapa hivi wanasema wanataka kusimama kama MCAs. Ni vizuri kutoa watu kwa bunge ambao wanasimama kama MCAs. Na usiwe unakuja kutangaza hapa unataka kusimama MCA, ukimalizia hapa unarudi kwako. Ukitoka hapa tafuta nini? Na usikue pia unakuja kublock sisi hapa, una block wanabunge na kiti ambayo unafanya nini? Unataka. Nikija kwa sasa nasema hivi. For the first time historia ya Kenya tuko na president ambaye ataingia kila kona ya nchi bila kutupiwa mawe. The only president ambaye anaku campaign Kenya hii yote bila kurushiwa mawe, bila kupigiwa kelele. William Samoei Arap nani? Omondi. Tumekubaliana? Nasema hivi, wanabunge power. Wanabunge power. Nimesikia wenzetu wakisema hapa wanaanza kututajia wale watu ambao wamekufa. Wacha wale wamekufa wa rest in peace. Wacha wale wamekufa wa rest in peace. Unapata mtu anakuja kuongea hapa, you are not a Luo, you are not concerned in anything kuhusu Raila, hata kama Raila alikufa. We are Luos, we are the one who are feeling pain na tumekuwa kusimama na William Ruto. We kama Luo, we as Luos, ama we as Luos, sisi ndio tulipotezewa wao wote ambao mnalia hapa saa hii. Tunasema hivi, William Samoei Arap Ruto in 3 years, William Ruto amelaunch project bila president wote ambao amefanya kazi Kenya hii. Tunasema hivi, hao watu ambao mnahesabu, William Samoei nani? Mtu kama Uhuru Kenyatta. Mtu kama Uhuru Kenyatta alilaunch, alifanya nini yake akimaliza nini? Miaka 10.
Taja moja.
Nitaandika, ngoja kwanza.
Taja moja.
Ningoje hapo na kuandikia madam, ningoje hapo na kuandikia. Ningoje hapo na kuandikia, haina shida. Nimejua sababu unatumia kitabu. Wanabunge power.
Bunge power. Hii bunge nilisema ni ya kila mtu, si ndio? Kila mtu atoe maoni yake. Siasa inakuanga hivyo, si ndio? Wanasiasa wote wanakuanga hivyo. Tangazo la pili, huyu akimaliza, naomba watu wa serikali wote wapange laini wachange hapa, si ndio? Wote wapange laini wapi? Usipopanga hapa laini, wewe sio mwana wa serikali.
Wanabunge power. Wanabunge power. Mimi na furaha ni moja. Naomba ndugu zangu ambao wako opposition, ukue msiwe na hasira. Hii hasira tulikuwa nayo last year, miaka hiyo iliyopita. Hizi hasira ambazo mko nazo tulikuwa nazo. Ningetaka kuwakumbusha saa hii. Juzi umesikia Matiang'i nani mwenyewe akisema, Gachagua mwenyewe akisema kuna mole katikati ya kati ya nini? United Opposition. Na alituambia mole ni nani? Alituambia mole ni Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni, si ndio? Na Jeremiah Kioni General Secretary wa Jubilee. Inamaanisha sasa ile General Secretary wa Jubilee anaongea, anaongelea kwa niaba ya chama. Nasema hivi, mandugu zangu ambao wako juu nyuma ya Jubilee ambao wana support Samoei Ruto, muwe tayari, mwaka inakuja baada ya 2027 tutakuwa tunaongea kuhusu William Samoei Arap Omondi, ile maendeleo ambayo ametufanyia. Na mimi kama Mjaluo ambaye nimesimama hapa mbele yenu, najua William Samoei Arap Omondi 2027 asubuhi na mapema, asubuhi na mapema ndio rais ambaye atachaguliwa na kura mingi kushinda president wote ambaye wamekuwa rais Kenya hii. Nasema hivi, sio lazima kila mtu support William Ruto. Sisi ambao Hapa mbele kulingana vile naona vile Gachagua na kampeni na wengine wanalala kwa nyumba zao, vile Gachagua anatembea na wengine wanalala kwa nyumba zao, mtashangaa sana kulingana kwa kesi ambayo inaendelea. Kesi tunaipeleka polepole, kesi tunaipeleka polepole, hatuna haraka na kesi. Kuna wale wanangoja kubebwa mkono. Ile kazi Gachagua wanafanya kila wiki, kama last week hatukuona Kalonzo mahali popote, hatukuona Kalonzo nani Gabatiki mahali popote, hatukuona all those leaders wanajiita United Opposition mahali popote. Yule mtu ambaye anapigana saa hii kuhakikisha kuwa amesimamisha opposition ni Martin nani Gachagua. Huyu Gachagua ambaye mnangoja abebe mkono, mtashangaa sana. Mimi naomba hivi, nimeona juzi mkisema hivi kuna option, wachana maneno ya Oburu. Wewe kama wewe si member wa ODM, wachana maneno ya Oburu. Kama wewe si member mtu wa ODM, tafuta Gachagua, tafuta Kalonzo, wacha sisi wa United Opposition, wacha sisi watu kama serikali tunajua mahali Oburu yuko. Tumekubaliana? Tumesema ni? Tumesema ni? Ya nani? Ya Ruto, ya one time ringi ya nani? Another one time ya nani? Another one time ya nani? Another one time ya nani? Nikimaliza nasema hivi. Nikimaliza nasema hivi. Hapa tutakuwa na leaders tofauti tofauti. Na kwanza nawashukuru, juzi tukiwa na kiongozi hapa, mlibehave vizuri sana. Hatukuonyeshana mali msimamo yetu, tulionyeshana kuwa sisi wote tunakubali mgeni wetu afanye nini? Afike. Next Sunday, coming Sunday, tuna presidential candidate. Presidential candidate ambaye anataka kusimama kama president atakuja kutembelea hapa. Sasa hivi tukiwa hapa amenipigia simu, anaomba wakaaji wa Embakasi South. Next Sunday, next Sunday tukutanie hapo mapema, tutaarrange hapa, tuweke sound, tutaita watu wa media wengi, wacha kuja tuuzie sera zake. Si tumekubaliana? Tumekubaliana. Next Sunday tutakuwa na CW. Unajua CW? Mnajua CW? Mnajua CW? Ambaye anataka kusimama kama rais. Amekubali ya kuwa next Sunday anakuja kutembelea hapa, asikie maoni ya watu wa Embakasi South wanasema namna gani. Tumekubaliana? Tumekubaliana kuwa any leader akikuja hapa, wacha auze sera zake. Si ni kweli? You unaweza kuwa una support mtu one term, na mtu wa one term ajui maisha yako, hawezi kusimama na wewe. Lakini mtu wa two term ambaye unampigia kelele, atakuita kando na akupatie sukari na uende kunywa chai na watoto. Tumekubaliana? Kama saa hii nasema hivi. Tumekubaliana? Ukiangalia watu wa two term, ukiangalia watu wa two term wakiongea hapa, wanaongea kama wako na energy. Wamefurahi. Lakini unapata mtu wote amekuja hapa anaongea na hasira. Tuache hasira. Tafadhali. Tuache hasira. Tuache hasira. Hii hasira haina mahali itatupeleka. Sisi kama watu wa two term tunasema hivi, serikali ni William Samoei Arap. Next Sunday tufike hapa mapema, tukaribishe mgeni, tuone atuletee nini mazuri. Kwa hiyo machache nasema